Hii bei kwa kweli kwa mkulima haitoshi. Unamkuta mnunuzi binafsi ananunua kwa shilingi 1050, wewe sasa hivi uuze kwa shilingi 890. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio hali nzuri kwa mkulima kwa kweli. Tunatakiwa tu hawa wanunuzi wetu watuangalie sisi wakulima wa chini, na huu mzigo mi ninavyoona usiuzwe. Kama kuna utaalamu mwingine, inabidi wafanye utaalamu tu wa kufanya kutafutia soko jingine. Sio kwamba mkulima akandamizwe. Tunataka tuuze kwa 1000 kuanzia na 500 na kuendelea.
Kwa kweli hii bei ambayo imetoka, kwa kweli hatujaridhika nayo, kwa sababu huku wafanyabiashara wanakusanya kwa shilingi 1000 moja, na sisi tumeamua kuungana na AMCOS tuuze kwa sababu tuliambiwa kunaweza kuwa na bei nzuri, lakini sasa tumekuja kuona imetoka bei ya 890 ambayo hatujaridhika nayo. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda labda ingekuwa 1500 angalau tusingekuwa tunauza kwa wafanyabiashara tukaungana na AMCOS.
Kubaliani na hii bei. Tangu mwanzo wa msimu mimi nimeuza mpaka sasa hivi kwenye kilo 1650. Zingine nimeuziwa kwa bei ya mwanzo ile pale ilikuwa ni 1000, baadaye ikapanda ikafika kwenye 1100. Ndio ikasimama bei hapo, ikawa imeanza kushuka. Kwa tunatarajia kwamba inaweza ikapanda labda ikafika kwenye 1550 kufuatana na uhitaji wa matumizi ambayo yanakaribiana hapa. Kuna uchekeshaji, kuna ununuzi wa mifuko, kuna usafirishaji, matumizi hapo ya katikati, ndio maana tukawa tumebalance kwenye 1550.
Wakulima kwa bei ambayo imejitokeza, kwa sababu kwao imekuwa ni ndogo, hawajakubali kuuza. Ila mimi kama mtunza ghala sihusiki moja kwa moja kwenye bei, lakini nimeona bei inawaathiri sana wakulima, kwa sababu ukiangalia bei ambayo imetoka mnadani na bei ambayo wananunua watu kawaida zinapishana. Kwa mfano, wanunuzi wa kawaida hapa wananunua choroko 1000, lakini mnadani imekuja kutoka bei shilingi 890, bei ambayo imeshuka sana kwenye mnada. Hatuelewi changamoto ni nini hao ambao wanasimamia minada wenyewe TMX. Mpaka sasa hivi tumekusanya tani 55 na kama kilo 669 ambazo ziko ndani, lakini ukiangalia huko choroko ziko nyingi sana. Wakulima wanatamani kuleta ghalani, lakini walikuwa wanasubiria walau waone bei kidogo yenye tija waweze kuleta kwa kasi kupata ule mwitikio wa serikali.
Kwa bei ya leo ya choroko ambayo tulikuwa tunaisimamia haijaweza kukidhi matakwa ya wakulima na union pia. Kwa hali hiyo sasa, sisi kama chama kikuu cha ushirika tutahitaji kusimama kwanza mpaka hapo bei itakapokuwa nzuri, ili union isipate hasara na mkulima asipate hasara. Kwa upande wa wakulima tunaomba tu kwamba wawe na subira. Lengo letu ni kuinua kipato cha mkulima. Wawe na subira wakulima ili wapate bei nzuri waweze kunufaika na kilimo chao cha choroko.